Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, mwili wa gwiji wa soka duniani Diego Armando Maradona wazikwa katika jiji la Buenos Aires nchini Argentina. Mashabiki waeleza majonzi yao.
Haiwezi kuelezeka kama vile ambavyo hauwezi kueleza kile ambacho Diego alikifanya wakati alipokuwa akicheza soka. Diego alikuwa na kila aina ya ufundi. Ningeweza kuendelea kukaa hapa hata kwa saa 10 zijazo.
Benki ya Maendeleo ya Africa ADB imeitaja Uganda kuongoza kwa mwaka wa tatu mfululizo katika kiwango cha usambazaji umeme barani Afrika. Kwa nini bado kuna changamoto za umiliki wa nishati hiyo?
Uniti moja ya umeme ina gharimu takriban shilingi 700 sarafu ya Uganda. Kwa mtu aliye kijijini kule inakuwa ni vigumu kwake kuweza kumudu hiyo gharama mwezi baada ya mwezi.
Na leo katika Gumzo tutaangazia sekta ya michezo, yaani kufuzu kwa fainali za michuano ya Africa Afcon. Je, mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki yana nafasi yoyote ya kufuzu katika michuano hii mikubwa Afrika? Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo Regina, mmoja wa nyota wakubwa wa mpira wa miguu ulimwenguni Diego Armando Maradona amezikwa baada ya siku nzima ya kuuaga mwili wake iliyojawa na hisia na majonzi huko Buenos Aires. Amezikwa karibu na wazazi wake katika sherehe iliyohudhuriwa na watu wachache ikiwemo familia yake. Mashabiki walijipanga barabarani kumpea shujaa wao kwa heri katika safari yake ya mwisho, wengine wakilia na wengine wakiomba. Rais Trump amesema ataondoka ikulu ya White House iwapo tume itathibitisha ushindi wa Joe Biden watakapokutana mwezi ujao. Maoni hayo ndiyo ya karibu zaidi ya Trump kukubali kushindwa kwake, ingawa anaendelea kusisitiza madai yake ambayo hayajathibitishwa kwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa kwenye mchakato wote.
Just so you, certainly I will. Certainly I will. And you know that.
Ili tu uelewe, hakika nitafanya hivyo. Hakika nitafanya hivyo na unajua hilo. Lakini nadhani kwamba kutakuwa na mambo mengi yatakayotokea kati ya sasa na tarehe 20 Januari, mambo mengi.
Massive fraud We're like a third world country.
Udanganyifu mkubwa umeonekana. Tumekuwa kama nchi ya ulimwengu wa tatu.
We're using computer equipment that can be hacked. They talk about glitches.
Tutatumia vifaa vya kompyuta ambavyo vinaweza kudukuliwa.
How many glitches did they find? So a glitch.
Wanazungumzia juu ya hitilafu kidogo.
Oh, gee, we had a glitch, 5,000 votes.
La kushangaza ni kuwa kwa hitilafu hii kura zimetoka kwa Trump na zikaenda kwa Biden, hazijatoka kwa Biden.
In all cases, right? In all cases, the votes went from Trump to... The glitches were never from Biden to Trump.
Bwana Trump pia amewaambia waandishi wa habari kwamba atafanya mkutano wa siasa katika jimbo la Georgia siku ya Jumamosi ili kuwasaidia wagombea wawili wa seneti wa chama cha Republican.
I'm going on Saturday night.
Ninaenda Jumamosi usiku, nitakuwa Georgia.
Georgia, we're going to have a tremendous crowd. They're looking for the right site.
Tutakuwa na umati mkubwa. Wanatafuta eneo mwafaka.
Probably we'd love to take one of the big stadiums, but we can't because of the COVID.
Tungependa kuchukua uwanja mmoja mkubwa, lakini hatuwezi kwa sababu ya COVID.
Formal, probably an airport.
Kwa hivyo tutafanya shughuli yote nje, labda kwenye uwanja wa ndege.
Most likely it's an airport. They're looking for the site. And we'll have, tens of thousands.
Makumi kwa maelfu ya watu watajitokeza.
Tens of thousands of people show up.
Ushindi kwao utaimarisha nguvu ya chama cha Republican kwenye seneti na kumwacha Joe Biden kuwa na usemi katika bunge. Vikosi vya jeshi la Ethiopia vimepelekwa mpakani na Sudani ili kuzuia mtiririko wa wakimbizi wanaokimbia mzozo katika eneo la Tigray. Tarehe ya mwisho mpya kwa viongozi wa Tigray kujisalimisha inaisha leo Ijumaa. Serikali ya Ethiopia inasema inajiandaa kufanya harakati za mwisho kwa mji mkuu Mekele. Na jimbo la Australia la Victoria halijarekodi visa vipya vya maambukizi ya virusi vya korona wala kifo kutokana na virusi hivyo kwa siku 28 mfululizo. Victoria imelegeza sasa vizuizi vikali zaidi kuwahi kuwekwa ulimwenguni ambavyo iliweka ili kuzuia wimbi la pili la maambukizo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umeletwa kwako na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM kupitia redio washirika wetu nchini Kenya, Tanzania, Uganda na DRC na pia katika internet kwenye bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili, lakini pia unaweza kuchangia kwenye yale utakayoyasikia. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, gwiji wa mpira wa miguu duniani Diego Armando Maradona amezikwa katika mji mkuu wa Argentina, Buenos Aires, baada ya siku nzima ya shughuli ya kuuaga mwili wake. Ndugu wachache kutoka katika familia yake na marafiki wa karibu pekee ndio walioruhusiwa kuhudhuria tukio hilo.
Lakini mapema umati mkubwa ulijitokeza kutoa heshima zao za mwisho, huku wengi wakilia, wakipepea busu kuelekea jeneza lake, huku wakimwombea walipokuwa wakipita karibu na hilo jeneza. Maradona alifariki siku ya Jumatano kutokana na mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 60. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Kifo chake kimesababisha simanzi ulimwenguni kote, lakini nchini Argentina pamoja na mji wa Naples, hali ya majonzi ilitanda zaidi kuona shujaa wao akizikwa. Jeneza la Maradona lililokuwa limefunikwa na bendera ya taifa ya Argentina na shati la mpira wa miguu lililobeba jezi nambari 10 lilikuwa likionyeshwa hadharani katika ikulu ya rais siku ya Alhamisi. Foleni za katikati ya mchana zilirudishwa nyuma kwa zaidi ya kilomita 1 na polisi walipambana na waombolezaji wakati wakijaribu kufunga njia za kuingia ikulu baada ya muda wa kuaga mwili kufika mwisho. Shabiki huyu katika jiji la Buenos Aires anaelezea kwa nini Maradona alikuwa mtu muhimu kwao.
Haiwezi kuelezeka kama vile ambavyo hauwezi kueleza kile ambacho Diego alikifanya wakati alipokuwa akicheza soka. Diego alikuwa na kila aina ya ufundi. Ningeweza kuendelea kukaa hapa hata kwa saa 10 zijazo na usingeelewa. Ilibidi kuwa mcheza mpira wa miguu, kuwa na shauku, na hapo ungejua Diego alikuwa ni nani. Furaha na huzuni. Leo nadhani kila mtu anahisi kama kila kitu kimefariki. Mtoto wako amefariki, mama yako, baba yako. Hivi ndivyo tunavyohisi na kujisikia kwetu sote.
El Diego del pueblo, el Diego de Argentina, el Diego del país.
Mwili wake umezikwa katika makaburi ya Bella Vista nje kidogo ya mji wa Buenos Aires, makaburi ambayo wazazi wake pia wamezikwa.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB imeitaja Uganda kuongoza kwa mwaka wa tatu mfululizo katika kiwango cha usambazaji umeme barani Afrika. Benki hiyo inasema Uganda imefanikiwa kusambaza umeme katika sehemu kubwa ya nchi hiyo. Hata hivyo, kwa raia wa Uganda hii kwao ni sawa na shubiri kinywani, kwani bei ya nishati hiyo ni ya juu na wengi hawawezi kukidhi. Ndio maana wengi hawanufaiki hata kidogo kutokana na nishati hiyo. Mwandishi wetu Isaac Mumena anaarifu zaidi.
Uganda imeendelea kufanya vyema katika usambazaji wa umeme na kuwa miongoni mwa mataifa bora barani Afrika kama vile majirani zao Tanzania, Kenya, Zambia na Namibia kutokana na sera bora. Katika ripoti ya Benki ya Maendeleo Afrika iliyotolewa mwezi wa Novemba mwaka huu, Uganda imekuwa nambari 1. Msemaji wa mamlaka ya kudhibiti sekta ya umeme nchini Uganda, Julius Wandera, anaelezea kwa nini wamekuwa namba 1 miaka mitatu mfululizo.
Inaitwa regulatory substance. Nini yenye tunafanya niseme ni kuhakikisha distribution ama management ya umeme ama stima hapa Uganda iko sawa. Cha pili ni regulatory outcome. Regulatory outcome, lakini hivyo kuna regulatory substance, outcome na impact venye AfDB inaangalia ikiwa inafanya assessment ya hizi ma companies, regulatory agencies wa Afrika kote, kuangalia nani ako juu yote, na mara ya tatu tumekuwa watu namba moja. Sasa watu wanajiuliza, mkiwa mko namba moja Afrika kote, kwa nini Uganda mna shida za umeme? Saa zingine umeme inatokanga, saa zingine watu wanasema bei iko juu. Hivyo ndivyo challenges ama changamoto zenye tuko tuna address saa hizi.
Licha ya kuwa namba 1 barani Afrika, bado kuna changamoto nyingi zinazowakabili watumiaji wa umeme nchini Uganda kama wanavyoelezea.
Na hili tatizo la kukatika katika kwa umeme toka walivyoanza system ya Yaka kidogo limepungua, linatokea tu mara moja kukiwa na tatizo kubwa zaidi, lakini umeme unakuwa ni shida zaidi kwa mtu anayetaka kuunganishwa kwa mara ya kwanza. Urasimu ni mwingi, kwa hiyo unakuta gharama kidogo iko juu na inapelekea watu wengi kuchukua muda kidogo kuweza kupata umeme katika nyumba mpya ama kwa wale ambao hawakuwa wameunganishwa umeme kwa awali.
Yaani sasa hivi huko Uganda uniti moja ya umeme ina gharimu takriban shilingi 700 sarafu ya Uganda. Ukilinganisha pesa hiyo kwa mtu wa kawaida, raia wa kawaida, hiyo pesa ni nyingi sana. Sasa raia wa Uganda ndiyo wanapata umeme hasa katika vijijini, lakini kwa mtu aliye kijijini kule inakuwa ni vigumu kwake kuweza kumudu hiyo gharama mwezi baada ya mwezi.
Wandera amekubaliana na baadhi ya changamoto zinazowakabili watumiaji wa umeme, lakini wanajaribu kupata suluhisho kutatua tatizo hilo.
Unajua, kuwa na ubora wa stima lazima uweke pesa, na ukiweka pesa lazima hiyo pesa itokee kwenye bei yenye watu wanalipa. Tunasema hivi, kutoa hii changamoto, tunaita kila mtu yenye na factory, yenye na industry, waje waziweka hapa Uganda. Wazikiziweka hapa Uganda, tunakuwa na revenue requirement iko spread across industries mingi, na bei ya stima itakuwa tuseme nini, bora.
Janga la COVID-19 ni changamoto nyingine iliyosababisha mipango ya kusambaza umeme kukwama baadhi ya sehemu nyingi katika ripoti iliyotolewa na Benki ya Maendeleo barani Afrika.
Ni Isaac Mumena. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ataondoka Ikulu ikiwa Joe Biden atathibitishwa rasmi kama rais ajaye wa Marekani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini mwake. Trump amekataa kukubali kushindwa katika kura ya Novemba 3 na amewaambia waandishi wa habari itakuwa vigumu sana kwa yeye kukubali. Amerudia tena madai yasiyothibitishwa ya ulaghai wa wapiga kura. Taarifa zaidi na David Nkya.
Joe Biden ameongoza katika uchaguzi huo kwa kura 306 za wajumbe dhidi ya Trump aliyepata kura 232 chini ya mfumo wa vyuo vya uchaguzi uliotumika kuwachagua marais wa Marekani. Idadi hiyo ni zaidi ya kura 270 inayohitajika kushinda, na Biden pia anaongoza kwa zaidi ya kura milioni 6. Wakuu wa tume ya uchaguzi watakutana mwezi ujao ili kurasimisha kura, na Joe Biden wa chama cha Democrats anapaswa kuapishwa kama rais mnamo Januari 20. Rais Trump na wafuasi wake wamepata changamoto kadhaa za kisheria juu ya uchaguzi huu, huku maombi yao mengi yakiwa yametupiliwa mbali na mahakama. Mapema wiki hii Trump hatimaye alikubali kuruhusu mabadiliko ya timu ya rais mteule Biden kuanza kufuatia wiki kadhaa za kutokuwa na uhakika. Uamuzi huo unamaanisha kwamba Biden sasa ana uwezo wa kupokea muktasari juu ya usalama wa nchi sambamba na kuweza kuzifikia ofisi muhimu za nchi wakati akijiandaa kuchukua hatamu ya uongozi Januari 20, 2021.
Ni taarifa yake David Nkya. Lakini nikiangalia kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC na mkuta Regina Kaijage wa Mbezi Beach, Dar es Salaam, anasema Donald Trump, tua moyo, kubali matokeo, uchaguzi ndivyo ulivyo. Na hivi sasa basi nikiangalia kulia kwangu namuona David Nkya yu tayari kabisa kutupeleka viwanjani. Salama.
Oh yes.
Itika, itika, salama.
Salama, niliona umetaja Regina nikahisi umejitaja wewe.
Siko peke yangu.
Regina, nikajua huko mwenyewe.
Siko peke yangu. Dunia.
Naam. Regina, bado wapenzi wa michezo na soka kwa ujumla wanaendelea kuomboleza kifo cha gwiji Maradona aliyeacha historia ya kipekee katika soka.
Ndio. Sana.
Na katika michezo karibia yote iliyopigwa usiku wa kuamkia leo, kila timu ilikuwa ikitumia dakika moja kumkumbuka na kumwombea Maradona.
Maskini.
Familia yake imesema Maradona atazikwa katika makaburi ya familia ambayo wazazi wake wamezikwa, licha ya serikali ya Argentina kutaka nguli huyo kuzikwa katika makaburi ya mashujaa wa nchi hiyo. Na tayari zoezi la mazishi limeshafanyika na tayari Maradona ameshazikwa. Umati wa watu umeendelea kumiminika katika sehemu mbalimbali za Argentina kwa ajili ya kuomboleza, licha ya kwamba polisi wametumia sasa mabomu ya machozi kuwatawanya kwa sababu ya virusi vya corona. Timu yake ya Napoli, timu yake ya zamani hii, walicheza katika mchezo wa usiku wa leo ambapo walikuwa wamevaa jezi ambazo zimeandikwa Maradona. Tayari rais wa nchi hiyo alikuwa ametangaza siku tatu za maombolezo. BBC Swahili kwenye ukurasa wetu tumekuwekea miongoni mwa kauli za kukumbukwa za Maradona. Mojawapo ni kwenye fainali ya kombe la dunia 1986, kipindi hicho Regina nilikuwa na miaka kama mingapi, alipofunga goli lililosemekana kwamba ni la mkono, na yeye akasema nilifanya hivyo kwa kichwa cha Maradona, lakini kwa mkono wa Mungu.
What? Ni wewe. Ndio. Aha. Asante.
Kauli nyingine nyingi utatembelea ukurasa wetu wa BBC Swahili utazikuta pale.
Ndio.
Usiku wa kuamkia leo basi imepigwa michezo kadhaa ya ligi ya Europa, michuano midogo ya wilaya kwa ngazi ya klabu, ambapo matokeo ya baadhi ya michezo: Molde 0, Arsenal 3, Sporting Braga 3, Leicester City 3, Tottenham Hotspur imekunguta Razgrad goli 4-0, Napoli ya Maradona ikashinda 2-0 dhidi ya Rijeka, huku CSKA Sofia ikifungwa 1-0 na Young Boys. Matokeo mengine ni kwenye ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Leo ligi kuu soka England itaendelea kwa mchezo mmoja. Crystal Palace watakuwa wenyeji wa Newcastle United kesho Jumamosi. Brighton watakipiga na Liverpool, Man City dhidi ya Burnley, Everton wakikiwasha na Leeds United, huku Jumapili ni Southampton wakiwakaribisha Manchester United na Chelsea ikiwa wenyeji wa Spurs, mchezo ambao unatarajiwa kuvutia hisia za wengi, na Arsenal wakiwakaribisha Wolverhampton Wanderers. Kwa ufupi kabisa kwenye tetesi za soka Regina, Everton na wafuatilia kwa karibu kabisa wachezaji watatu wa Spurs kabla ya dirisha la uhamisho wa mwezi Januari, ambapo ni kipa Paul Gazzaniga, kiungo wakati Dele Alli na Harry Winks, wote wakiwa na umri wa miaka 24, hawa wawili wa mwisho.
Mhm.
Nimemaliza hivyo, lakini Arsenal pia inatarajiwa kumrejesha Jack Wilshere katika kikosi chake, na iwapo mambo atakwenda sawa wanaweza kumchukua tena. Sasa Regina, eti ni kweli kelele za bosi ndio utamu wa kazi?
Naam. So utafanyaje?
Sababisha nimuone Karo Karobi hapa, nimuone nani, wako wengi tu, lakini yote 9 10 katika Amka na BBC asubuhi ya leo. Mwili wa gwiji wa soka duniani Diego Armando Maradona wazikwa jijini Buenos Aires nchini Argentina. Mashabiki waeleza majonzi yao, lakini Benki ya Maendeleo ya Africa ADB imeitaja Uganda kuongoza kwa mwaka wa tatu mfululizo katika kiwango cha usambazaji umeme barani Afrika. Vile vile katika Gumzo hivi leo, muda si mrefu, tutaangazia sekta ya michezo, yaani kufuzu kwa fainali za michuano ya Africa Afcon. Je, Mataifa ya Ukanda wa Afrika Mashariki yana nafasi yoyote ya kufuzu katika michuano hii mikubwa? Njoo pamoja nami na wachambuzi wetu wa michezo tupate kujua haya na mengine mengi. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Tupate kionjo cha Haba na Haba kilichoandaliwa na Faraja Samo kuhusiana na virusi vya ukimwi na ukimwi dhidi ya vijana.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tarehe mosi Disemba ulimwengu unaadhimisha siku ya ukimwi duniani, hofu ya kupima virusi vya ukimwi ikiwa ni moja ya changamoto inayotajwa kuendelea kuwakumba vijana wengi.
Moyo waga unaniambia niende, lakini baadaye naahirisha.
Hata hivyo, wapo vijana wanaojivunia elimu ya afya na hatimaye kupima virusi vya ukimwi.
Nimejifunza jinsi ya kujikinga na VVU, nimejifunza jinsi ya kuishi na wagonjwa wa VVU pia. Namshukuru Mungu kwamba elimu hiyo ninaitumia ipasavyo na niko salama mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu na nitazidi kujilinda zaidi.
Wanasaikolojia wanasema jitihada zinahitajika katika kuondoa unyanyapaa katika jamii ili kasi ya upimaji iongezeke.
Vijana wanauoga kwamba akipima ina maana kwamba ameonekana tayari alishaanza masuala ya majamiiano.
Hata hivyo, serikali kupitia Tume ya Taifa ya Ukimwi TACAIDS inaeleza pamoja na changamoto zilizopo, mafanikio yapo. Huyu hapa ni Dr. Leonard Maboko, mkurugenzi wa TACAIDS.
Ikiwezekana mwakani tu tutakuwa tumeshafika hiyo 90, maana mwaka huu 2000 ndio unaishia. Lakini naamini mwaka 2021 nina uhakika kabisa tutakuja kuzungumza hapa tumeshafikia zaidi ya asilimia 90 ya watu wanajijua. Maana ndio malengo ya kidunia na ndio tunaendelea kufanya hivyo.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Huo ni muktasari kwa utuo. Basi usikose kuungana na Faraja Samo mwishoni mwa wiki. Kwa sasa nchini Tanzania, tatizo la utapiamlo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 bado ni kubwa. Miongoni mwa mikoa yenye idadi kubwa ya watoto wanaosumbuliwa na tatizo hilo ni mkoa wa Shinyanga ulioko kaskazini magharibi mwa Tanzania, ambapo tafiti zinaonyesha asilimia 15 ya watoto na uzito pungufu, huku asilimia 32 wakiwa na udumavu. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa Tume ya Taifa ya Chakula na Lishe ya Tanzania na ya mwaka 2018 2019. Mwandishi wetu Abubakar Famau na taarifa zaidi.
Sikilize kundi la kwanza, akina mama, jamii ya nafaka, mizizi na ndizi mbichi. Umesikia? Ndio.
Ni kundi la kina mama lenye watoto wanaosumbuliwa na tatizo la utapiamlo uliosababishwa na upungufu wa madini chuma na vitamin A, hivyo kuwa na uzito pungufu.
Mama wananitegemea,
Shamra shamra hizi ni baada ya kukamilika kwa mafunzo ya wiki mbili ya mapishi bora yanayojumuisha makundi matano ya vyakula yenye virutubishi kwa watoto. Baadhi ya kina mama hawa kutoka kijiji cha Ujisleja kilichopo mkoani Shinyanga kaskazini magharibi mwa Tanzania wanaelezea jinsi mafunzo hayo yalivyoongeza uzito wa watoto wao.
Naitwa Magdalena John Kumalija. Mwanangu alikuwa na kilo sio nzuri, alikuwa na kilo 7 tu. Tukaanza darasa la mapishi mpaka leo nimekuja tena leo siku ndani ya mwezi mmoja mwanangu nimepima amepata kilo 9.
Naye Christian Ngowi ambaye ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Mundo mkoani humo anasema mafunzo hayo yalilenga zaidi kutumia vyakula, mboga mboga na matunda ambayo upatikanaji wake ni rahisi katika jamii inayozunguka.
Tuliona katika kundi la mboga mboga kuna changamoto kubwa, upatikanaji wa kundi hili umekuwa ni mgumu.
Kutokana na hali ya ukame inayozunguka wilaya yetu. Kwa hiyo tulishauriana na afisa kilimo pamoja na mtendaji wa kijiji na wahudumu wa afya, tukawafundisha wakina mama kuwa na bustani za majumbani.
Wakati huo huo, Dr. Frank Mtimbwa kutoka shirika la World Vision Tanzania ambalo ndilo linalodhamini mradi huu wa mafunzo ya mapishi kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine wa afya, anasema ili kutokomeza tatizo la utapiamlo imewalazimu kuwashirikisha na kina baba.
Kwa jamii hizi tulizonazo, mwanaume anaweza akalima na mwanamke na akauza chakula chote, na kwenye familia ukasikia kuna njaa. Lakini wakati wa msimu wa kulima walilima na walivuna sana. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya kazi pamoja, na mwisho wa siku wanaamua wauze nini na pesa inayopatikana ifanye nini.
Ni taarifa yake Abubakar Famau. Naam, leo katika Gumzo tunaangazia michezo ya kufuzu kwa fainali za michuano ya Africa Afcon ambayo itaendelea tena mwakani mnamo mwezi wa tatu. Je, mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania, Burundi na Rwanda yataweza kufuzu kushiriki fainali hizo za AFCON kwa mwaka 2022? Kulingana na matokeo yalivyo, ikumbukwe kwamba Kenya na Tanzania, Burundi na Uganda walifuzu katika fainali zilizopita za AFCON mnamo mwaka 2019. Na ninao wageni basi kutoka Tanzania, Yahya Njenge, karibu sana Sheikh.
Asante sana, asante sana Regina.
Subra. Naam, Subra kutoka Kenya ninaye Diamond Okushimba, karibu sana.
Asante sana.
Wote hawa bana ni wachambuzi wa soka, na kabla kwenda kwenye gumzo, tunafahamu kwamba mkongwe wa soka duniani DiegoArmando Maradona amefariki na mwili wake uliagwa katika ikulu ya rais wa Argentina. Njenge, maisha ya Maradona yanatoa funzo gani kwa vijana wa Afrika wanaotaka kufanikiwa katika soka?
Nafikiri funzo kubwa ni namna ya kuheshimu kipaji chako na pengine siku moja kiweze kukufanya uweze kuweka alama, kwa sababu maisha ya Maradona ukiangalia yamemgusa kila mtu kwa namna moja ama nyingine, na hakuna siri nyingine yoyote zaidi ya kipaji chake ambacho ameweza kukitumia vizuri kimemfanya kuweka alama. Hakuna mtu ambaye hamtaji Maradona katika ulimwengu wa soka.
Naam,
Mpaka leo hii kuna watu wanashauri jezi namba 10 ya soka istaafishwe isitumike kwa sababu ya gwiji huyu Diego Armando Maradona.
heshima. Naam, tuendelee, tuelekee kwa Diamond.
Kwa hiyo maisha yake amewagusa watu wengi.
Nini ambacho Afrika inapaswa kufanya ili kuwazalisha akina Maradona wengine wengi?
Kitu ambacho muhimu sana ni kukuza talanta, na ndio kitu kigumu sana katika bara Afrika kwa sababu ya pengine hali yetu ya uchumi ndio naweza sema ndio kikwazo kikubwa, lakini tunafaa kukuza talanta. Tuanzishe academy hizi shule za kandanda za spoti. Utaona nchi ambazo zinaendelea katika Afrika ni zile ambazo pengine zinatilia mkazo katika youth development, yani kukuza talanta wakiwa wadogo, kama North African countries, nchi za kaskazini na kusini, yani South Africa, utaona kwamba zinakuza sana talanta.
Sasa Diamond, ukimwangalia yeye Diego pamoja na kina Pele wametoka katika familia masikini. Kwa nini ishindikane katika bara letu la Afrika? Kikubwa au cha ajabu nini ambacho sisi kinatushinda kuzalisha vipaji hivyo?
Kama vile nimekuambia, katika akademia utapata wamekuza talanta vizuri, lakini hata Afrika vile katika hali yetu tumeweza kutoa wachezaji wawili watatu katika bara letu ambalo wameenda juu kutoka katika mazingira mabaya sana wakiwa wadogo, lakini ndio tupite hiyo, ndio tutoe wengi katika hali hiyo. Tunafaa kuanzisha hayo maakademia, yani ndio watu watoke pale kwa wingi Afrika, na kikwazo kikubwa ni uchumi.
Naam, tubakie basi, tugeukie katika gumzo, tukianza katika kundi J. Tanzania wako katika nafasi ya 4 kwa alama 4 na wakisaliwa na michezo miwili dhidi ya Guinea ya Ikweta, mchezo ukichezwa tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwakani na tarehe ya 30 mwezi wa tatu mwakani vile vile dhidi ya Libya. Katika kundi hilo Tunisia wamekushafuzu. Sasa nafasi ya Taifa Stars iko vipi, Yahya Njenge?
Nafasi ya Taifa Stars bado ipo kwa kuangalia kwamba endapo watashinda michezo hii yote miwili wanaweza kusonga mbele na kwenda katika michuano hii ya AFCON ya mwakani, lakini bado ukiangalia ugumu ambao unaonekana ni namna gani anashinda sasa hizi mechi mbili, hasa ukizingatia namna ambavyo kikosi chao kilivyo Taifa Stars, namna ambavyo uitwaji wa kikosi chenyewe unavyofanyika mara zote. Nafikiri hizi ni changamoto mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza, lakini ukiangalia wana wapinzani ambao wanawezekana. Libya wametoka kubadilisha mwalimu wiki iliyopita tu, kwa hiyo Ni ishara tosha kwamba hawana timu ya kutisha sana, ni timu ambayo inawezekana tu kufungika. Vivyo hivyo kwa Guinea ya Ikweta, kwa maana tayari Guinea ya Ikweta walifungwa na Taifa Stars mechi ya kwanza.
Yahya, zarau zarau zenu hizo rafiki yangu, usiseme ona cha kutisha ukashangaa. Shehe, unakwenda subra hapo hapo, subra. Nije kwako Bwana Diamond. Kenya wao wako kundi G wakiwa na alama 3 mpaka sasa baada ya kucheza michezo 4, huku Misri na Komoro wakiongoza kwa kuwa na alama 8 kila mmoja. Sasa niulize, je, Harambee Stars wanaweza kutoboa kweli kwenye kundi hili?
Yeah. Mimi sitapiga ukuta pale ama kupiga fence pale kama Yahya, nitakwambia tu ukweli kwamba nafasi ni ngumu katika taifa letu.
Wataweza? Aya.
Maanake ukiangalia timu za Afrika kama hizi za East Africa, kwanza kanda la mashariki, kuenda ugenini kutoa alama 3 ni kikwazo, yani ni kama muujiza.
Uh-huh.
So kama mtu ashacheza kwao na hajatoa alama kule, alafu kumpeleka ugenini timu za kanda ya Afrika, uongo.
Ala. Aha.
Kwa hivyo Kenya mimi wanacheza na Egypt mechi ambayo inafuata. Mechi hiyo sikudanganyi, Kenya wanaweza shinda, maanake wanachezea nyumbani.
Wacha. Umesema uingie huko, mbona unajimwamba fai sasa?
Sawa, nakwambia kweli. Nakuelezea wanaweza shinda, lakini ugenini wako na mechi ya mwisho ugenini, kwa hivyo Kenya wako nje.
Hata tayari ushawatoa. Ama
Maanake timu za East Africa sikudanganyi mwenzangu, kushinda nje ha. Karaha.
ya haya, umesikia maneno hayo, maanake kakurushia na wewe jiwe kwamba wewe unatamba bure, lakini mambo magumu ya he. Una cha kujieleza hapo?
Nimemsikia. Unajua changamoto, utofauti wa kundi ambalo Kenya yupo na Tanzania ni kwamba kundi la Kenya lina aina ya timu ambazo zina rekodi ya kufanya vizuri, kwa sababu wana timu kama Komoro ambaye AFCON iliyopita alikuwepo na alifanya vizuri, kwa hiyo wana kikosi bora, na ndio maana mechi zote mbili Kenya alishindwa kufua dafu mbele ya Komoro.
Kwa hiyo ndio unataka kusema kwamba wamepangwa katika kundi ambalo watatoboa na Tanzania wamewekewa dhaifu.
Kundi la Tanzania siwezi kuita dhaifu, lakini angalau lina ahueni kwa kufananisha na kundi ambalo Kenya yupo. Nafikiri hapo inawezekana pakawaweka Tanzania kwenye nafasi nzuri.
Baki hapo hapo. Baki hapo Yahaya Njenge kwamba Uganda Cranes wako kundi wakiwa nafasi ya pili kwa alama 7, alama moja nyuma ya vinara Burkina Faso. Je, Malawi na Sudani Kusini inaweza kutisha nafasi ya Cranes kwenda Cameroon kwenye fainali zijazo za AFCON, Njenge?
Nafasi ya Cranes kusema ukweli ipo, na sioni kama Sudani Kusini, Burkina na wapinzani wake wengine katika kundi wanaweza wakatingisha nafasi yake. Uganda ni timu ambayo imejidhatiti na ni timu shindani zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki kuliko timu yoyote. Wamekuwa na sistimu nzuri ya kuzalisha wachezaji.
Hapo hapo kuliko timu yoyote. Nimwangalie Diamond atake kunieleza kwamba nafasi ya Burundi na Rwanda zikoje kwa watazamavyo, wakati ashasema hazitoboi.
Nafasi za Burundi na Rwanda ni kama vile nimekuambia kuhusu Kenya. Maanake ukiangalia matokeo yao kabla ya mechi hizi na mechi ya Rwanda, mechi ya Rwanda ijayo ni nyumbani pale ya Mahoro.
Ai, hauna matumaini.
Hakuna matumaini pale.
Basi subiri, kama hakuna matumaini, nyote wawili hili naomba mnijibu.
Maanake
Katika fainali zilizopita timu 4 za Afrika Mashariki na Kati, kati ya 5 zilifuzu, ili safari mpaka sasa inaonekana ni Uganda tu ndio ilio kwenye nafasi nzuri mpaka sasa. Je, soka la ukanda huu limeporomoka? Diamond na Njenge, twende na wewe Diamond, tuanze.
Soka ya kanda hiyo imeporomoka kusema kweli. Maanake hata wakati uliopita unaona kuna timu 4 zilifuzu kutoka ukanda huu, lakini kuna yule alifuzu katika knockout stages za kule Egypt la. Kwa hivyo ilikuwa ni kubahatisha hata kufika kule.
Kubahatisha, muda si rafiki. Yahya, unataka kusema nini katika swali hilo?
Uzalishaji, mimi nafikiri pia soka limeporomoka ukanda huu, na sababu ni uzalishaji wa vipaji vipya umekuwa kidogo uko chini. Ukiangalia Uganda watu no.
Hapo hapo. Tosha gari. Asante sana Yahya Njenge kutoka Tanzania, nawe Diamond Okusimba, ilikuwa nzuri sana kuwa nanyi asubuhi ya leo. Niwatakie siku njema. Jioni kuna matangazo ya Dira ya Dunia. Tovuti ya BBC bado inakulisha taarifa. Msimamizi kwa wiki nzima alikuwa David Nkya, mitamboni Esther Luambano. Mimi ni Regina Mziwanda. Bye bye.